Alexander TV for professional update.
Na kwa sasa hivi Rizkani hatutakuwapo naye soon kwa sababu ametoka na anaenda siku ya 4. Hilo unazungumziaje pia?
Wapi? Mwilini. Mwilini aliniachia zawadi ya tatu kwa maana nilichora tatu yake hapa kiunoni.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena. Huyo hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone behind the camera niko na kubwa la madui, I mean Pichen. Na leo tutapiga mastori na Sister Edwin. Na leo tutakwenda kufahamu mambo mengi ambayo anajificha nyuma pazia, tutakwenda kufahamu kupitia Sister Edwin. Kama ni mfuasi wa Alexander TV, fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mishe vipi?
Fresh.
Naona umependeza kabisa.
Asante.
Bana. Shilingi ngapi hivyo lakini? Maana hilo gauni ni tofauti, sijawahi kuliona.
Mbona vimejaa? Mbona vimejaa?
Shilingi ngapi sasa?
Sijui bei.
Haujui bei? Wewe umeletewa.
Kwa maana nilinunuliwaga tu.
Nani kakununulia?
Juma Mboto.
Okay, za safari.
Ni nzuri.
Kwa poa.
Ndio.
Hivi ulimuishia wapi?
Alipopandia ndege ndo nilipoishi.
Wapi sasa?
Nasema alipopandia ndege ndo nilipoishi. Sasa sababu hadi niongee ni wapi?
Kwa hiyo tutajuaje sasa?
Sijui sasa. Sio lazima mjue wapi niliishi.
Okay. Na vipi kuhusiana na alivyoondoka, ni kitu gani ambacho utakwenda kukimisi kwake?
Kumisi. Ni vitu vingi tu kutoka kwake nitavimisi.
Kama vipi?
Vyote tu.
Vyote tu. Nadhani kwamba mlivyokuwa huku naye mlienjoy, mlifurahi kabisa. So unaweza ukatamani siku nyingine tena akarudi ama wewe ndio ukamkuta kule.
Sasa hayo ni ya Mungu. Mungu akinijalia nikitoka haraka naweza nikamkuta, nisipotoka haraka yake anaweza akanikuta tu huku.
Okay. Okay, kiupande wako sasa unapendaje?
Yaani vyote ambavyo Mungu atapanga mimi nitachukulia tu hivyo hivyo.
Okay, tofauti na hivyo tuachane na huko. Vipi kuhusiana na kazi?
Kazi mimi bado nasimama na aliyenisimamisha ni yeye mwenyewe. Hataki kwanza niendelee.
Na kwa nini akusimamisha?
Anajua mwenyewe.
Anajua? Wewe si kama vile anakubana.
Kunibana? Hajanibana.
Kwa hicho ni kipaji chako.
Hata kama, lakini inabidi kwanza unatekeleza hata na upande mwingine.
Bana, tunazidi kupiga mastori kabisa na Sister Edwin. Ya, unyama unakuwa ni mwingi sana.
Mlikula
Ya, na bado tunaendelea kupiga mastori. Ya.
tukingali kwenye
Okay. Vipi kuhusiana na kazi zako, kwa sababu siku hizi nani ilikuwa unasemekana kuwa wewe ni mfanyabiashara?
biashara naendelea.
So bidhaa zako vinahusiana na nini?
Nguo, yani mtu akihitaji, yani ukiwa mteja anahitaji nguo za vitenge, naweza nikamwagizia za vitenge, hizi fashion tu za kawaida.
Okay. Kwa waga unaviagiza kutoka Dar es Salaam ama vipi?
Yaani mimi mwenyewe nikipata nani muda wa kwenda naweza nikaenda da kuvitafuta.
Okay, so mara nyingi tunaona status zako lakini uapply kazi zako inakuwa kwa nini?
Yaani mimi mambo ya kuposti kwa sababu wengi washajua kama mimi napostigi nguo. Kwa hiyo ndo yani nashindwaga sana ile ni posti nguo nani kwenye ma status nini. Yeye akihitaji mimi nitamwagizia, sio lazima ni posti nguo kwenye status zangu ndo watu waone, hapana.
Okay, kwa wale ambao hawafahamu kama wewe waga unafanya biashara kama hivyo, unatarajia nini kwao?
Mi watu wengi waga nafahamu, mfano naweza nikamtumia mtu fulani.
Okay.
Naweza nikamtumia mtu fulani na akaniuzishia mzigo wangu vizuri na akaufurahia. Mtu mwingine anaweza akamuuliza na akamwambia naye akawa mteja wangu, ndio kisi nakuaga.
Okay. Uhisi kama vile wataweza kasumbuka kwa sababu kazi bila promotion haina kazi.
Kuna mara naweza nikaposti, utakutana kwenye nani kwenye simu yangu kuna nguo fulani. Mfano naziposti status yeti biashara vipo.
Okay.
Sasa kuna nguo ambayo mteja atahitaji pale, huenda inaweza ikakosa, lakini akihitaji nataka nguo kadhaa, yani nguo fulani hivi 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 hivi, naweza nikamwendea tu namchukulia hizo nguo na posti.
Okay. So hivi ni kitu gani ambacho unaweza ukakimisi ama ni kitu gani ambacho cha muhimu cha msingi ambacho huwezi ukakisahau alikuachia mume wako?
Cha msingi
Yaani ambacho huwezi ukasahau kabisa, alikuachia kitu gani?
vyote tu, vyote.
Vyote.
Na naona sasa hivi unanenepa.
Kunenepa? Nimenenepa nini hapa? Si kawaida tu, niko vile vile.
Alafu magauni yenyewe yanakuwa ni makubwa sana, au sio? Siri gani hapo ambayo inamejificha hapo?
Kwani si hizi gauni, kwani nimeanza kuzivaa sasa hivi, si ni muda mrefu?
Kuna ukweli ambao unauficha hapo.
Hamna ukweli wowote.
Hivi Juma Mbuto hakuachia zawadi yoyote mwilini?
Wapi? Mwilini. Mwilini aliniachia zawadi ya tatu kwa maana nilichora tatu yake hapa kiunoni.
Kwa hiyo ulichora tattoo kiunoni. Hicho tu? Kweli? Wewe unaboa walai.
Ndio hivyo.
Kwa kuna fununu ambazo zinasemekana kuwa Edwin Makaya ni mjamzito. Hiyo ni kweli au?
Hamna ukweli kama huo wa ujauzito.
Nadhani kwamba hapo ndo kuna ukweli ambao unataka kutuficha, tunashindwa kutufafanulia. Tufafanulie, Edwin.
Hamna ukweli wowote hapo.
Unajua watu wote ni macho kwenu.
Lazima waweke macho kwa maana wambea ni wengi.
Okay.
Walioongea mengi ni wengi, waliotutukana ni wengi. Lazima tu wote waweke macho huko.
Okay, wewe unahisi inasababishwa na nini?
Sema labda kuna watu fulani wanaweza wakafanya kitu kikawa kinaumiza watu. Labda hivyo.
Na wewe kama wewe unatarajia itakuwa ni lini ambao utafunguka na ukasema ukweli wako?
Kufanya wakati ukifikia naweza nikafunguka.
Lakini tunajua kwamba aliendi mbele, aliendi nyuma linaenda mbele.
Najua hivyo.
Na kwa nini usio mwazi?
Mwazi. Mwazi kwa nini sasa? Kuna nini hadi niwe mwazi?
Okay.
Hamna kitu.
Mimi naamini kwamba ni ukweli unao, lakini hautaki kuongea tu. Lakini kwa sababu mashabiki wanaona na watajionea siku ambazo siku hazigangi zinaenda mbele, au sio? Kwa hiyo hilo unatarajieje?
Ikifikia kipindi ikiwa imebaki watu wataona, ikiwa ikubaki watu wataona.
E bana, kama unavyoona kabisa tunazidi kupiga mwingi sana kabisa na Sister Edwin. Yeah, tunazidi kupiga full ma story sana kutokea Alexander TV. Fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV ili uwe wa kwanza kupata new updates zetu. Yeah, vipi kuhusiana na kazi za hapa kwetu?
Kama zipi za wasanii wetu?
Yeah, wasanii wetu.
Ziko poa. Ndio.
Kwa ni mabadiliko gani ambayo umeyaona wewe?
Mimi sijaona mabadiliko yote ile kwa maana kazi naona iko sawa tu.
Okay. Unaona iko vizuri.
Ndio.
Labda pengine ungekuwa na jambo la kuambia wasanii hapa.
Labda tu niwaambie wa focus kwa kazi ambazo wanazifanya na kila mtu ashikilie kipaji chake tu basi.
Okay. Pia tukizungumzia kuwa kila mtu ashikilie kipaji chake, lakini huoni kama vile wasanii wanakwenda kujisahau?
Hamna, mimi sijaona wanajisahau, sema labda wanaandaa ngoma, wanataka waanze kupromosha moja moja zile kali. Labda tu wawe wanaandaa, sio eti kujisahau.
Okay, pia kuna tetesi ambayo imezua sana mtaani kabisa na inapromotiwa sana tarehe 30, watoto wakubwa na watoto wadogo. Hivi tutegemee Edwin Makaya atakuwa wapi?
Mimi sio mtoto mkubwa au mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtoto kwa miaka yangu ambayo ninayo. Kwa hiyo mimi sina aliko yoyote ya watoto wakubwa au watoto wadogo.
Okay. Kwa hiyo wewe utakuwepo au vipi?
Hamna, sitakuwepo, sina aliko yoyote ile.
Naamini watakuletea wakiona exclusive kama hii.
Hata wakileta nilikuwa tu sina mpango.
Ulikuwa una mpango? Kwa hiyo hutopenda kusupport?
Wakileta inabidi akikubali mimi kwenda naweza nikaenda, asipokubali na baki.
Kwa maana nikiona hata wasanii wa After All Brand walipiga ngoma ya watoto wakubwa kwa sababu ya kuipromote. Amini kuwa Juma Mbuto atakuwa aliwaruhusu kwa kama boss.
Najua aliruhusu kwa sababu yeye si ndio manager wao.
Okay.
Na kila wanachokifanya lazima wapitishe kwake. Aliruhusu.
Okay, pengine akikuruhusu wewe itakuwa ni lazima au si?
Akiniruhusu naweza nikaenda, asiporuhusu siwezi enda.
Okay.
Ila sina aliko yoyote ile kwenye kundi zote hizo mbili.
Unakosaje? Ama hujataka?
Sina.
Hawajakuletea?
Mimi si nilikuwa sipo.
Au na vipi kuhusiana na status za Rizkani ambazo alikwenda kuomba msamaha kwa sababu ya safari zake na kusema kwamba wasanii wale wote ambao walikuwa wanaongelea makiki na kuongelea vibaya kwamba wamsamehe. Hilo ulilipokeaje?
Mimi hizo status naweza nikasema ni alifanya kitu kizuri kwa maana unajua mtu labda anaweza kuwa yuko huku.
Okay.
Unajua kwenye hizi kazi zetu za sanaa unaweza ukapenda ili ujulikane kumzidi mwingine, inabidi utoboe kwa njia fulani kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kutoboa, lakini Alipokuja kujigundua eti hichi kitu nilikifanya ni kibaya na akaomba msamaha, mimi siwezi nikasema eti ni kibaya sana. Amefanya jambo nzuri sana na amejisafishia njia yake ya kwenda huko, kwa maana huko anaenda, yani sio eti anatembea kwa mguu, anatembea kwenye vyombo vya moto.
Okay.
Lazima abaki ametengeneza huku na wenzake. Amefanya vizuri sana, nimemsupport kwa hilo kweli.
Kwa hiyo umemsupport. Okay. Na kwa sasa hivi Rizkani hatutakuwapo naye soon kwa sababu ametoka na anaenda siku ya 4. Hilo unazungumziaje pia?
Namtakia safari njema, Mungu ambariki, afike salama, akifika apate kazi, aisaidie familia yake.
Okay. Pia akifika Marekani una kitu gani cha kumwambia?
Akifika Marekani yani labda nimwambie hongera kwa kufika salama, kwa maana Mungu akimfanyia wepesi itakuwa ni vizuri sana yeye kufika salama.
Okay. Wewe unahisi ni nini wasanii ambao wanatoka huku ambao ni wasanii wakifika Marekani wanakwenda kuzima, wanaenda kuwa kimya sana, inakuwa ni sababu ya nini?
Labda kule naweza nikasema kazi. Kazi ndo zinasumbua. Utakutana anaenda kule, anaanzana na mambo ya kazi, lazima anani awe kwanza amesinzia na kazi hii ya sanaa. Sana focus kwanza na kile ambacho amekikuta kule.
Okay. Okay. So na sanaa hapo kwetu inazidi kwenda kuhama nchi ya tatu. Hiyo pia unaichukuliaje?
Inaama nchi ya tatu kivipi?
Ya wasanii wanazidi kwenda safarini na kwenda USA.
Si ndio vizuri? Kwani wewe unafikiria haya maisha ya humu unayapenda sana wewe?
Hatuyakubali, lakini je, unalizungumziaje wasanii kuondoka na kutuacha humo wapweke?
Mimi naweza nikasema, naweza nikapenda kwa maana mtu akitoka kwenda nchi ya tatu na gisi wanaenda kukutana na wasanii wengi, wakongomani wengi, na wanaenda kuendeleza hichi kipaji ambacho kipo huku, ambacho wamekitoa huku ni kitu kizuri sana.
Okay.
Yani sana tu. Kwa sababu si ni yale yale, yani hawajapoteza kitu.
Okay. Okay. Neno moja basi kwa kushare na mashabiki wako na mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki wangu nawapenda sana, mashabiki wa Alexander TV pia nawapenda sana. Wazidi tu kufuatilia Alexander TV, ni TV nzuri tu ambayo inaelimisha.
Okay. E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed C33 on microphone, behind the camera niko na kubwa la madui, I mean Pichen. Leo ilikuwa ni full my story na Mrs. Juma ama Edwin Makaya. Fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV ili uwe wa kwanza kupata new updates zetu. Sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.